Nadhani wote mmesikia taarifa ya mkurugenzi, lakini pia tumesikia taarifa kutoka kwa fundi ambaye ndio mkandarasi wa kujenga hii stendi ya Mwenge, lakini pia amepewa kazi na manispaa ya Kinondoni kujenga uwanja wa mpira pamoja na kujenga jengo la utawala. Ujenzi ni 46% tu. Kwa kweli sijaridhika. Zipo sarakasi kwenye huu mradi, zipo sintofahamu kubwa. Ili sasa niweze kujiridhisha, nasimamisha mkurugenzi ujenzi, naunda timu ya kuchunguza ujenzi wa miradi yote mitatu. Kwa hiyo katibu mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI Profesa Shemdoe, nataka Jumanne aniletee timu huru ya kuja kuchunguza mikataba yote, tunaanza mwanzo. Kwa hiyo mkurugenzi, hamna kazi itaendelea sasa hivi, nasimamisha kila kitu. Lakini nikimsikiliza mkurugenzi, kuna kitu kinaitwa dharau kwa mkurugenzi wako. Haiwezekani wewe injinia wa manispaa unaelekezwa na mkurugenzi wako kumletea taarifa au kusimamia ujenzi alafu utimizi majukumu yako. Isaac Mpaki namsimamisha kazi kuanzia leo. Mama Samia ameshasema kazi iendelee na kazi inatakiwa kuendelea. Hakuna haja ya kuoneana aibu wala kuoneana haya katika fedha za serikali.
Changamoto za mradi ni kwamba kumekuwa na kuto kuagiza vifaa kwa wakati. Fundi amekuwa yani akiagiza vifaa haiviagizi kwa wakati, na hiyo ni kwa sababu pia kumekuwa hakuna mpango kazi unaoeleweka na ambao unatekelezeka, na pia kutokuwa na vibarua wa kutosha. Ilitarajiwa kwamba wanajeshi ndio vibarua, yani wangekuwa ni wanajeshi, lakini imekuwa ni tofauti, wamekuwa vijana tu wa mitaani. Lakini pia maelekezo anayepewa na consultant amekuwa yafuati.
Sisi tuna uwezo wa kujenga. Tatizo kubwa lipo kwenye flow ya material na fedha.
Ni flow ya material.
Na mwingine, site kama hii huwezi ukaitumia mashine za kukodi hizi za kumix zege. Tunawashauri nunueni mashine kwa sababu gharama itakuwa ni kubwa. Option yao wanasema kodini mtaleta madai, ukipeleka yale madai hawalipi. Kwa hiyo kwa maana hiyo unakuta madai ya mitambo midogo midogo sehemu kama hii ni zaidi ya kununua mitambo hiyo 4 or 5 times. Unakuta unadai sehemu kama hii milioni 60 ya mitambo, wakati mtambo ule unauzwa milioni 7. Kwa namna hiyo tumejikuta tunalegalega katika utekelezaji wa miradi yenu.
Sawa.
Mfano halisi ndio huo, hatutekelezi kwa sababu ya vikwazo kama hivyo.